Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe, na leo tumechagua kushinda katika VETA ya kata ya Ndagoni ambayo iko katika kisiwa cha Mafia, tarafa ya Kaskazini. Tumepita katika vyumba vingi na kozi tofauti tukizungumza na wanafunzi ambao wamepata fursa ya kufika hapa na kupata mafunzo ya ujuzi ili waweze kujiendeleza na maisha yao wakiwa mitaani na kujiendeleza kiuchumi. Na sasa hivi tunaingia kwa wanafunzi. Kama unavyoona, nipo kwa wanafunzi wa housekeeping, tutazungumza nao mambo mbalimbali ambayo wanayapata hapa, na miongoni mwa wanafunzi ambao nitapiga nao story, nitaanza na Mwamba. Atajitambulisha jina lake, kisha kujitambulisha jina lake. Kwanza karibu.
Asante sana.
Habari ya VETA Mafia ikoje?
Tunashukuru Mungu, habari ya VETA ni safi kabisa, karibuni sana.
Asante sana. Ujitambulishe jina lako na kwa nini VETA Mafia? Kuna VETA nyingi Tanzania, kwa nini VETA Mafia?
Sawa. Kwanza kabisa naitwa Paulo Alex Lucas, na umesema kwa nini VETA Mafia?
Mafia.
VETA Mafia kwa sababu sisi ndo wazao wa Mafia na sisi ndo wenyewe, unaona. Wanasema linda kwanza na cha nyumbani kuliko cha nje.
Ndio.
Yeah.
Kwa sasa hivi ulipofika huko, maanake tunaona kuna short course na long course. Kwa upande wako upo kozi gani?
Nipo short course.
Kwa nini short course?
Ni fursa ambayo ilitokea kwa vijana wa kambi wa VCCM ambao tulivyokuwa tumekaa kambi tukapewa fursa na mbunge ili kusapoti vijana hao, wakatusapoti wakatuambia tutakuja kusoma bure, na kweli waliorganize na makundi mbalimbali ikiwemo nani hoteli ya Shule Mbili pamoja na VETA. Kweli walimu na imani walikubali na kupokea, ndio maana tupo hapa leo na kuchukua shoti, sababu tukisema ukija ukazungumzia tu kozi ya kuendelea, baada ya kuona ulichofikia, ukitaka kujiendeleza unajiendeleza.
Ndio.
Ya, fursa ya nayo ipo.
Tuzungumze kabla ya kuja hapa na sasa hivi tangu umefika kwa huu muda mchache uliofika, licha ya kuwepo kwenye short course, unaona mabadiliko yakoje kwa upande wako?
Mabadiliko ni makubwa sana, mabadiliko ni makubwa sababu naweza nikasema nilipokuwa sijafika hapa, nilipokuwa mtaani na ni hapa ni vitu viwili tofauti. Na mtaani nilikuwa nipo sina kazi, nipo tu, ila baada ya kufika hapa kweli na imani naweza nikatoka hapa na nikaenda kupata kazi, kwa sababu kile nilichokipata shuleni.
Elimu yako ikoje?
Elimu ya awali ya sasa hivi.
Elimu uliyomaliza, umemaliza form 4, form 6 chuo? Kwa sababu la kukuuliza swali hilo, wengi wa wanaotuangalia kupitia Haswa TV wanaamini ili ufike hapa uwe na elimu kubwa sana.
Jamani, VETA ni tofauti na chuo. Unaona, mimi elimu yangu ni shule ya msingi, unaona, darasa la saba, ila VETA kwa sababu inachukua watu wenye vipaji na watu tofauti tofauti. Kaangalia kwa maana VETA anafundisha umeme, ushonaji nguo, na vitu mbalimbali kama mapambo, housekeeping ambayo ndio usafi na masekretari, unaona, ambayo sio hadi na elimu kubwa. Kikubwa ukifika huku huo ndio uelewa wako. Kwa mfano mimi nipo kwenye nani housekeeping. Housekeeping tulivyopewa ile fursa ya kuja huku, mimi nilitamani sana nisomee nani upishi, ila kufika huku nilivyokuta ile kozi ya ipo, ikabidi nisomee nani usafi, ili hata nikitoka hapa tu naweza nikafungua hata kwa ofisi kangu kwa usafi, au nikaenda kwa ajili ya mahali fulani nikawa hata na deki ofisi ya mtu kuliko ile kurudi tena mtaani kufanyaje, kuendelea kwa mtaani.
Zungumza na vijana wanaotuangalia kupitia Haswa TV. Kuna vijana ambao wapo tu wanaranda mitaani, hawana kazi za kufanya. Zungumza nao kupitia Haswa TV.
Mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu waje wasome. Unaona, ada sio kubwa, ni ndogo tu. Na mimi nikimaliza hapa kozi nani short kozi nachukua kozi endelevu ili nizidi kuendelea na wasijidharau kusema sisi hatuwezi. Unaona, hakuna aliyezaliwa anaweza. Waje chuo hapa Ndagoni VETA, waje wasome. Unaona, kuna mafanikio baada ya hapa. Bahati nzuri unaweza ukatoka hapa, walimu hapa hapa kama nani mkuu wa shule wanakupa, yani wanakutafutia hata connection za kazi. Kwa hiyo si wengine hapa wengi wetu darasa letu Tunaamini tukitoka hapa tunaenda sehemu fulani. Kwa mfano hapa imetokea fursa ya kuunda vikundi, kweli tumeletewa fursa na tumeunda kikundi cha usafi, na hadi hivi sasa tushapeleka barua zetu serikalini. Tuna imani muda wote tunafanyaje, tunajibiwa. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana vijana, hususan vijana wa Mafia, unaona. So kila siku kila kijana ataamka ataenda kuvua. Hapana, tubadilike, unaona, tubadilike vijana ili waje wasome. Unaona, unaposomea ukiwa na fani unalinda mahali popote kuliko kukaa na kuzurura. Matokeo yake unaanza kuwa mvuta bangi na nini usharati, mwingine ndio anatokea na shoga momo, tegemea nini? Kutokuwa na kazi. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuwashauri vijana wenzangu waje wasome, na nasema anasema ile VETA sijui hivi na hivi, elimu ipo ya kutosha, tumefundishwa na tumekubaliana. Yani mimi naambia wakifika hapa hawatarudi jinsi walivyokuja.
Asante sana, tumekuja mengi. Tunaendelea kuzungumza na wanafunzi ambao wamechaguliwa. Mimi sasa nitakuwa nachagua tu kuwekea maiki, tunaendelea kupiga stori zetu. Niko na kijana mwenzangu, karibu jitambulishe jina lako na tuzungumze kidogo ulikotoka kijijini mpaka sasa hivi umekuja hapa VETA Mafia, mabadiliko yapoje? Kwanza jitambulishe na angalia kamera hii uzungumze na wanaokuangalia.
Asante. Kwa majina naitwa Maksadiki Dennis Majengo. Natokea Kilindoni. Umeongea hapo mheshimiwa mwanahabari kwamba jinsi gani nilivyotoka huko mtaani na nilipokuja hapa kupata mafunzo. Kiukweli mimi namshukuru Mungu, tangu nifike hapa kuna vitu mbalimbali ambavyo nilikuwa sivijui katika utendaji wangu wa kazi, lakini nilivyoingia hapa kuna vitu vingi sana navijua ambavyo mwanzo nilikuwa sivijui, na hivi vitu natumaini kwamba namshukuru Mungu kwamba nikienda huko mtaani na uwezo wa kwenda kuomba kazi popote pale kutokana na housekeeping wangu niliokuwa naufanya.
Ndio. Kuna wadhamini wamewadhamini mpaka kufika hapa, una neno gani kwao la shukrani?
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mheshimiwa mbunge Omari Kipanga kwa sababu yeye ni mdhamini wa kwanza. Alitudhamini mara ya kwanza tumeenda kambini, tulivyoenda kambini akaona haitoshi, akaamua tudhamini, aongee na VETA kwamba wale wote walioenda kambini mwenye kuhitaji kuja kambini aje tena, akasoma bure kabisa kwa kozi anayofanyaje anayohitaji na kozi iliyokuwepo hapa VETA. Kwa hiyo baadhi yetu kuna wengine ambao walikuja wakasomea udereva wakasomea umaliza, na baadhi yetu wengine tumekuja tunasomea housekeeping, wengine wanasomea front office na wengine spa kama ulivyoweza kuwaona. Umeona? Kwa hiyo napenda niwashukuru sana, nimshukuru sana mbunge, especially kwamba sio mbunge tu, pia udhamini mkubwa kutoka shule mbili pia nao walinidhamini wakatutolea wakufunzi, wamekuja yani walikuwa hawana kinyongo na sisi, wamekuja wametufundisha bure, tena wametufundisha kwa uweledi wa hali ya juu kwamba tunaweza kwenda hoteli yoyote sasa hivi tukaenda kufanya kazi, yani kama tulianza zamani, kumbe ni uelewa wa muda mfupi wa short course
Lakini ni manufaa.
pia ni manufaa. Alafu pia tunabidi tumshukuru mkuu wa hiki chuo, maana bila yeye, maana yeye alisema kwamba mimi siwataki hawa watu, sidhani kama tungelikuja kusoma hapa. Tumepokelewa tena kwa shamra nzuri, pia tumefika hapa kuna wanafunzi tukawakuta, pia wakatupokea wakatukabidhi na hivi viti ambavyo mnavyotuona, tunakaa tunasoma, pia tunashirikiana nao.
Tunaendelea kuzungumza na wanafunzi ambao wamejitokeza hapa katika VETA ya kata ya Ndagoni, na pembeni yangu niko na mrembo, kwa kumwangalia mnamuona. Karibu ujitambulishe na uzungumze na jamii.
Asante. Kwa majina naitwa Mariam Musa Salim, ni mkazi wa Kilindoni, pia ni mwanafunzi wa hiki chuo hapa VETA. Asante.
Tuzungumze kwa nini, kwa sababu tunaona kuna VETA nyingi.
Ndio.
Kwa nini umechagua VETA ya kata ya Ndagoni?
Mimi kama mimi, kwanza mimi ni kijana wa UVCCM.
Ndio.
Kwa maana hiyo nilikuwa katika ile kambi ya vijana, pia ikatokea fursa ya naibu waziri kwamba vijana wale ambao walioenda kule kambini tunawadhamini waje VETA. Kwa mimi kama mimi pia nikashawishiwa, sababu sina ujuzi, yani ujuzi nilikuwa sina. Kwa namshukuru Mungu nimekuja zangu VETA, napata mafunzo ya housekeeping, Kwa alhamdulillah, namshukuru Mungu, naendelea.
Matarajio yako sasa baada ya kutoka hapa kwa short course, matarajio yako baada ya kutoka hapa?
Mimi kama mimi matarajio yangu kwamba niajiriwe kwenye mahoteli mbalimbali, kwa sababu hapa nilipo na fani ya housekeeping. Ya, kwa hiyo matarajio yangu ni hayo kwa sasa,
Kwa nini usitarajie kujiajiri hapa? Usitarajie, mimi nilitamani utarajie kujiajiri ama kuenda kwenye shoti za nani, kozi za muda mrefu.
kwa sababu ukizungumzia masuala ya kujiajiri kwamba kidogo ujipange, mara utafute hiki na hiki hivyo. Kwa hiyo kuhusu kama kuajiriwa, ni wewe mwenyewe kwenda kuomba kazi sehemu fulani, pia wao wataangalia uzoefu wako, maybe wataanza labda kukufanyia labda tufanye field na hivi, mwisho wa siku wanaweza wakakuajiri.
Tuzungumze na vijana, hususan vijana wa wilaya Mafia na hasa wanawake ama wadada wasichana.
Ndio, ndio, ndio,
Tunaona sasa hivi vijana wanawake wengi mitaani, yaani wao wakimaliza form 4 au darasa la saba, kitu ambacho kinakuja kichwani cha kwanza ni ndoa, kuachana.
ndoa.
Lakini sio tu, alhamdulillah, Dkt. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chini ya awamu hii ya tano na viongozi wake wa chini waliokuwa wanamsaidia, Mafia kumejengwa VETA kubwa na nzuri yenye walimu mafunzo tofauti. Una neno gani kwa vijana ambao wapo tu mitaani? Sawa, wewe umepata fursa ya kuja, lakini kwa vijana ambao wapo tu mitaani hawaeleweki mitaani huko?
Mimi nawashauri kwamba waje VETA Ndagoni, sababu hapa kwenye VETA huwa wanatoa mafunzo mengi mengi na mengi, kama ni housekeeping, labda huu ufundi wa nguo, kushona na kadhalika. Kwa maana hiyo, nawashauri vijana wenzangu ambao wapo mtaani, hasa hasa wale ambao wamemaliza form 4 ama la saba, waje VETA Ndagoni, waje kujiunga na VETA, waje kuchukua fomu wajaze. Mungu akijalia watapokelewa mkono miwili kama tulivyopokelewa sisi. Kama mkuu wa chuo ametupokea kwa mikono miwili, yaani hajatubagua wala hajatudharau, tunaishi nao vizuri kama ndugu. Kwa hiyo nawashauri wenzangu waje VETA Mafia Ndagoni, wanakaribishwa sana. Fomu zinatolewa hapa, wanakuja wanachukua fomu, wanajaza, wanarudisha, hatimaye wanakuja wanasajiliwa hapa, wanapokea mafunzo.
Asante sana. Huyo niko na rafiki yangu mdogo wangu, atajitambulisha jina lake na tuzungumza nini hasa unajivunia ulichokipata hapa VETA ya Mafia. Karibu uzungumze na wanaokuangalia.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jataka Hamisi Mtwiku, ni mwanafunzi wa VETA Mafia short course, nachukua kozi ya housekeeping. Najivunia sana kuja hapa katika VETA hii Mafia. Nimejifunza vitu vingi sana kuhusiana na mambo ya hoteli, ikiwemo ni mambo ya usafi zaidi yani. Namna ya kuunganisha mgeni tumejifunza, namna ya kufanya usafi, namna ya kupamba chumba, namna ya kutandika kitanda. Hivyo vyote kwa kweli nilikuwa sijuelewa, kwa sasa nimepata uelewa na ninajua vyote hivyo kwa sasa.
Neno kwa vijana ambao unajua, tukizungumzia VETA kuna vijana wengi wamemaliza darasa la saba hawakufanikiwa kuendelea form 1, form 2 na form 4, lakini kuna ambao wamemaliza form 4 wengi wanatoka nje ya wilaya ya Mafia kwenda kutafuta elimu, ambao wanabahatika, lakini wengine wanaishia kuolewa na kuvua. Una neno gani kwa vijana?
Mimi kwa vijana wenzangu nawashauri kuwa VETA ipo hapa hapa kwetu Mafia. Kwa hiyo nawashauri waje kwa wingi, waje kujiunga. Majengo yanaruhusu kuchukua wanafunzi wengi, pia vitendea kazi vipo na walimu wapo wa kutosha ambao watatufundisha na kutuwezesha sisi kujibidisha katika somo ambalo nimekuja kuchukua. Na pia kuna kozi mbalimbali zinatolewa, mfano kozi ya umeme, cherehani, kama hivyo hoteli, kozi zote zinatolewa. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana VETA.
Asante. Kwa kumalizia tu kwa upande wako,
Mimi kumalizia natoa shukrani za dhati sana kwa viongozi wetu akiwemo Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa pesa au kuweka bajeti ya kutengeneza chuo hiki. Pia shukrani zingine ziende kwa mbunge wetu Omar Kipanga pamoja na jopo lake lote, kuwepo ni mkuu wa wilaya katusapoti pia kuwa hapa, mkurugenzi wetu kasapoti pia, na hoteli ya Shinyanga ametusapoti kwa kiasi kikubwa, pamoja na VETA yenyewe kutukaribisha hapa.
kuzungumza na wanafunzi ambao wanapata short course hii ya housekeeping, Niko na mwamba pembeni yangu, atajitambulisha jina lake, lakini pia sitaki azungumze sana, atazungumza upande mmoja tu, yeye mwenyewe anaujua. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Hassan Chwaya, nasoma VETA Mafia, nasomea short course ya housekeeping. Na kwa kumalizia, ni washauri tu au niwaite wana Mafia na watu ambao hawapo Mafia, aidha wewe mtu mzima kuanzia miaka 18 na kuendelea, au ambaye umemaliza darasa saba, form 4 ama chuo, tukukaribishe VETA Mafia. Kuna short course nyingi sana ambazo zinaweza zikakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kurefusha maisha yako na kupata maisha mazuri zaidi. Asante.
Kwa kumalizia, kwa viongozi, tumeona majengo mazuri, vitu vizuri ambavyo vinapatikana hapa kwenye VETA ya Mafia. Imani yangu ni serikali na serikali ni watu.
Ya, serikali ni watu. Kwanza kabisa vitu hivi havikuja wenyewe, so tunatoa shukrani kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na kupitia naibu waziri Mheshimiwa KS Omar Kipanga, kupitia mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya ya Mafia. Tunawashukuru sana kwa kutuletea fursa hii ya kutengeneza au kujenga chuo cha vocation, maanake kwa vitendo, ili tuweze kujifunza, tuweze kupata ujuzi, kujiendeleza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Asante wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Hadi kufikia hapa tunaweza kusema hatuna la ziada kwa upande wa kada hii ama kozi ya housekeeping, hatuna la ziada. Tuwahamasishe tu wale ambao mnatuangalia VETA Mafia, kozi ni nyingi zinazotolewa na za kwa vitendo, ambapo wewe mwenyewe unaweza baada ya kutoka hapa, ikiwa short course, ikiwa long course, yaani wewe mwenyewe vile utakapokuja, utakapojifunza na utakapoweza kwenda kujiendeleza, kuajiriwa, kujiajiri. Kwa hiyo tuwahamasishe sana, na uzuri zaidi VETA hawazingatii elimu. Kwa hiyo ikiwa umemaliza la saba, umemaliza la nne, haujasoma hata darasa moja, unakaribishwa sana kwenye kujiunga hapa VETA ili ujipatie mafunzo, na fursa ni nyingi nyingi kupitiliza maelezo, hususan kwa kisiwa hiki cha Mafia. Mimi sina la ziada, nitoe shukrani za pekee kwa niaba ya Haswa TV, kwanza kuishukuru serikali ya awamu hii ya tano, kwa sababu tumeona awamu nyingi zimepita, lakini awamu ya tano imefanya vitu naweza kusema kwa upana zaidi kwa kujengwa hii VETA ya Mafia. Haijawahipo Mafia tangu awamu zote zilizopita, tangu nchi ipate uhuru, lakini awamu hii ya tano VETA imekuja Mafia na tarafa Kaskazini. Kwa hiyo mbali ya kunufaika na tarafa ya Kusini, lakini tarafa Kaskazini imekuwa tija zaidi kwao, kwa sababu hata ule umbali umepungua. Ni shukrani za kipekee kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa viongozi wote walio chini, ikiwemo mbunge wa jimbo la Mafia, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Aziza Mangosongo, ikiwa pamoja na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Mafia, watumishi wake, ni imani wamesimamia vyema mpaka majengo haya yamekuwa hapa yalipo, na wanafunzi sasa wanajifunza na wanapata ujuzi. Mimi sina la ziada. Mimi ni Hadija Waziri, tukutane tena, bado tuko VETA Mafia, kuna mambo mengi tunataka tuwaonyeshe. Kameramani nyuma ni director fundi,